Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, nipo na mwanangu sana, nipo na influencers wa Young Africans, nipo na mwanachama wa klabu ya Young Africans, nipo na shabiki wa Young Africans. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo. Official, upo vizuri?
Yes. Niko poa.
Kwa njema kabisa.
Yeah. I'm good.
Tumuone official mke.
Yeah. Shumke iko likizo.
Hayuko likizo.
Likizo katika mambo ya soka huwa wanampaga likizo. Kila mwaka huwa wanampaga likizo ya mwezi mmoja na nusu. Akae kwao. Ili akija awe mpya. Na ndio maana unaona ndoa yetu ina miaka 14.
Nikajua ni masuala yale ya kwamba yuko kwenye pre-season na yeye hivi sasa, kwa maana klabu wachezaji wako mapumziko na yeye sasa ameenda mapumziko kama ama ndio iko hivyo.
Yeye ameondoka tu mapema tu. Huwa kila mwezi nampangiaga mwezi mmoja na nusu aondoke aende kwao. Ndo maisha ya ndoa, ndio maana huwa tunadumu sana. Kuna muda unatakiwa mwanamume ukae peke yako ili uchakate na kichwa kitulie. Unapooa kichwa kinakuwa sometime kinatakiwa kipate likizo. Hata ndio maana unakuta wazungu wanatoka zao Germany wanakuja Afrika, toka huko Euro wanakuja Afrika hapa ni kwa sababu kwamba wanakuja kupumzika. Ndani yake wiki mbili, mwezi anaondoka. Hata na wanawake zao na wanaume zao wanakuwa staili hiyo hiyo. Kwa hiyo ukioa lazima upate mapumziko katika familia. Kwa hiyo
Sawa bwana official, twende kwenye taarifa nyingine ambayo imechukua nafasi. Ino Jospin Luemba inasemekana ataachana na wekundu wa Msimbazi. Pengine wanasema siasa ya Simba na Yanga haiwezi ikafika mwisho, na ikifika mwisho basi ufalme wa Simba na Yanga kwenye ligi yetu utakuwa umekufa. Hivyo hii siasa inabidi tuende nayo mpaka mwisho. Pengine Ino Luemba akachukuliwa kisiasa na Young Africans. Naizungumzia siasa ya mpira.
Ino Luemba, unajua Yanga tumetengenezwa hivi na Simba nao wametengenezwa hivi kwamba kuna kizuri cha Yanga watu wa Simba wataweza kusema kibaya na kibaya cha Yanga watu wa Simba watasema vizuri. Kwa mfano miaka iliyopita tulikuwa tunasifia jezi, jezi zetu nzuri, jezi zetu nzuri, hadi na ile inaleta chachu kwamba hata Simba nao wakatengeneza jezi nzuri, kwa sababu walikuwa zamani mtu kivaa nguo nyekundu tu wewe unaonekana mtu wa Simba, na ukivaa nguo ya njano unaonekana mtu wa Yanga. Lakini sasa hivi watu wanaangalia hadi nembo kwamba hii nembo umevaa jezi ya Real Madrid, wewe sio Simba. Hiyo ni nyeupe tu, lakini hao ni Madrid. Kwa hiyo inakuwa kesi, hamna hata kwenye sehemu za Yanga unaruhusiwa kuingia kwa sababu hujavaa jezi za Yanga, si ndio? Kwa hiyo ile imeingia mpaka watu wameelewa kwamba nembo kumbe ndio inawakilisha timu. Sio kivaa nguo nyekundu wewe ni Simba. Kuna viongozi sasa hivi wa Yanga wanavaa jezi nyekundu lakini labda za Manchester, lakini viongozi, lakini wale sio Simba. Na kuna viongozi wa Simba wanavaa jezi za Brazil, lakini wale sio Yanga. Sasa kuna mchezaji kama Luemba, sisi wa labda mashabiki huwa tunasema kwamba Luemba sio mzuri, hana hata goli, sijui sio mzuri nini, lakini Luemba mimi napenda Simba muache.
Yaani waachane naye. Kwa nini?
Ili mimi nimsajili.
Aje Yanga. Nini unakiona ndani yake?
Luemba mashine, mshikaji wangu. Luemba, mimi nakwambia Luemba ni mashine. Kwa sababu kwamba kama unamuona Luemba sio mashine, muache aje Yanga. Ndio utajua Luemba ni nani. Luemba ni mchezaji ambaye kwanza yule jamaa ni mtu ambaye ana spidi. Yaani amezaliwa kama vile tuseme kama mdudu gani, kama swala, yani kwanza jinsi alivyo. Kwanza ni mrefu, alafu ana spidi, alafu skills zipo. Kwa hiyo mtu kama yule ukimpata na ukipata timu inayocheza kitimu, Luemba anakuja kukusaidia vizuri sana. Lakini kama ukileta usiasa kwamba Luemba sio ameletwa na fulani, Luemba ameletwa na fulani, fulani hajamleta Luemba, mwache. Mpe. Yaani mpe, mvunjie mkataba Luemba au mfukuze Luemba. Alafu muone Young Africans tumchukue. Utakuja kumshangaa kwamba ndo Luemba yule. Kuna wachezaji wazuri, unajua kuna watu mashabiki sisi huwa tunaongea tu. Mfano kama mchezaji wetu mmoja tulimuondoa pale anaitwa Dumbia. Dumbia sio mchezaji mbaya. Ila tu mashabiki. Mashabiki ukiwafuatisha sana hawa mashabiki wa mpira hawa, kuna wengine hawajui mpira. Mtu kama Dumbia si wa kuondoka Yanga. Na nishasemaga kwamba mtu anaweza kuondoka kwa sababu zingine, labda ni kwa sababu zingine, lakini sio mpira. Kama mpira Dumbia sio wa kuondoka Yanga. Na katika kama ni mpira Luemba sio kuondoka Simba. Na kama akiondoka Simba mimi naomba Yanga amchukue mapema sana. Ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo kuhusu Luemba mimi nasema kwamba ni mchezaji mzuri, mzuri na mzuri tena.
Kwa upande wa kocha Young Africans wamesha weka wazi kwamba watakuwa na South Africa. Hivi jina lake ushalifanyia mazoezi?
Ndio nikuulize kocha gani unaozungumza yeye?
Wewe unajifanya umjui.
Au unazungumza nani?
Kocha mpya aliyotangazwa wa Young Africa, Manqoba.
Makoba wapi bwana, muongo wewe, soma mkoba.
Anaitwaje?
Sema malizia, ongea vizuri bwana. Ongea vizuri. Ile mbona uweke hapo?
Wewe umenikosoa. Kuiweka hiyo ndo tabu. Tangata ulimi.
Weka man, weka hizo.
Labda hiyo niiweke kivyake. Nianze na Manqoba afu hiyo niiweke pembeni.
Sasa unajua kwanza hii kocha wetu sisi wale mashehe wale nani wataalamu wao wa Simba wale, tuseme sio mashehe, wale wataalamu wao wa Simba wale wa Mkulanga watapata shida sana kuliloga ile jina. Ah, ndio shampelekea mzee, anapiga ubani pale. Si tunajuaga sisi fulani, fulani, si fulani. Haya. Kifika kwa huyo sasa.
Taja la kwake na la babake.
Taja la babake huyo kocha na la mama yake. Taja. Hapo sasa. Ndio unabaki unasemaje maalim? Do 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 do. Umefeli, alogeki yule kocha alogeki. Wenyewe anakuambia Manqoba yule ni mshindi. Wenyewe anakuambia kwamba yule ni mshindi, amezaliwa kushinda. Kwa hiyo ni unaona hadi kapewa lile jina kwamba yeye ni mshindi. Kwa hiyo sasa hata hawa wanaomzunguka Manqoba hawawezi kumloga. Sasa kwa sababu hilo jina lipo kwenye kamusi. Kwa hiyo wabongo hataweza kumloga Manqoba kwa sababu tunajivunia kuwa na kocha design hiyo. Unajua kuna wengine, sio kila kocha anatoka South Africa ni mzuru, wengine ni wazururaji. Sisi kocha wetu ni South Africa hadi jina linajieleza. Lakini upande wa watu wa Simba upande wa watu wa Simba yule kocha wao yule Steve Barker, Steve Bakari, yule sio Msauzi.
From South Africa.
Ah, yule sio Msauzi. Msauzi haitwi hivyo bwana. Wasauzi unawajua eh?
Wao wanasema mmewaiga, wanakoenda wao na nyinyi mnakuja.
Ah, wanaweza kucheza skanja wewe. Sio yule, si ndo tumbeba Msauzi mwenyewe. Msauzi kabisa mwenyewe kabisa, yani Johannesburg ndio yule tulombeba sisi. Hao wengine wambeba wazurulaji, sio wazuru. Kocha wa Simba kapita Mamelodi. Historia yako tu labda unisaidie, kapita Mamelodi.
Hapana.
Sasa kocha Yanga kapita Mamelodi. Yaani kocha kama wewe ni kweli South Africa, Mamelodi utakosaje kuipita? Wewe Mtanzania, Simba na Yanga hujapita, Mtanzania gani? Umuulize nani ajibu. Ajibu ndio Mtanzania. Kapita Simba, kapita Yanga, kapita Azam. Sasa tumuulize yule Steve Barker, yeye South Africa kweli? Mbona Mamelodi hajapita? Kwa hiyo sisi tunataka kwanza ili kocha lilokuja sasa hivi ni la mpira wa spidi. Ule mpira wa kina Mrisho Ngassa na Msuva umerudi. Ule mpira wa Mrisho Ngassa na Msuva ule wa kushambulia cross nyingi, naona sasa umesharudi, na ndio mpira ambao tutakuwa tunaufanya sasa hivi. Kama mtu alishafungwa 5, sasa hivi ajiandae kufungwa 7, 8 mpaka 9. Hii ngao ya jamii inawezekana kwamba mpaka dakika 80 mtu ashapigwa 8. Hii ngao ya jamii. Na tunasema kwamba refa asikatae goli, asibalance. Sisi kazi yetu ni kushinda tu. Ni kushinda tu. Kwa hiyo mimi naona ngao ya jamii kuna watu wanakuja kukimbia nchi. Kama Simba watataka ili mpira wao upate heshima, ngao ya jamii walete ngao wenyewe bila hata kucheza. Wailete wenyewe bila hata kucheza, lakini wakisema tu tucheze tu, anapigwa mtu na haina draw hiyo. Ngao ya jamii unafungwa. Tunapiga mtu 4, 5, 6 mpaka 8 kwa sababu kocha wetu sisi ni kocha wa boli na anatuletea vifaa kutoka South.
Kwa hiyo tutaona bato la kisauzi.
Utaona. Na tunaletewa watu kweli kweli, na tuna watu kweli kweli. Mimi Yanga hii nimeshangaa sasa hivi kuna mtu amesajiliwa hadi bilioni 6.
Na kocha anasema kwamba wachezaji wote niliowataka nimeshawapata. Hapo sasa ndo kwenye viulizo. Yaani kocha anasemaje wachezaji ameshawapata huku naye ni mgeni?
Bwana unasikia zana hiyo? Yaani ukimwona mtu anaongea fazana inapiga, unajua anachokiongea ni cha kweli.
Sikia.
Ulichosema hapo kwamba kocha kila kitu wachezaji wake wote aliowataka kawapata. Hii kitu ishapita na Yanga anakuwa bingwa. Yanga anakuwa bingwa ngao ya jamii. Na nikwambie kitu kwamba Simba sasa hivi sisi hatumwachii hata kidogo. Yaani hata ile kupata kitu kidogo hivi sasa hivi hatumwachii.
Kwenda kocha alikuwepo mapema sana kabla hata ya dirisha kufunguliwa.
Hey, sisi tunajua tu asili bwana, tuna asili.
Na zilionekana picha alikuwa na Engineer Hersi kwenye mchezo wa group stage klabu bingwa kule.
Uliona picha eh?
Picha inaonekana.
Unajua nikwambie kitu.
Huyu kocha huyu South Africa.
Lilia connection. Hersi ana connection. Nikitaka wewe umeona tulikuwa na Pitso Mosimane alikuja hapa, Pitso alikuja hapa nani Yanga school, si ndio?
Pitso. Yanga Soccer School.
Alikuja pale. Kwa hiyo zile ni connections zile.
Baadaye unakuta tunaletewa hapa kina Peter Shalulile wengi tu watakuja sasa hivi. Ya sasa hivi mbona ile nani ile tunasema tunamuitaga Ngasa ana mchezo gani unaitwaje ule? Yanga Ngasa nini ile? Enjoy Soka. Mbona ile Enjoy Soka tutaiona sana kwa Wasauzi wanaokuja? Ile kupanda mpira kama Bernard hivi wanavyopanda mpira. Mbona utaziona sana ushapigwa nne afu watu wanakuchezea zile. Papa watu wanapanda juu ya mpira.
Wakina Makudubela.
Yes, ile kina Makudubela. Ah, utaziona sana zile. Utaziona sana safari hii kwa sababu sisi wa South Africa wamekubali kuja kwetu. Unajua sisi tumeteka sehemu tatu. Tumeteka Zanzibar, tumeteka Congo na sasa hivi tumeiteka South Africa. Hilo ni jambo la kujivunia. South Africa ipo World Cup na Congo nayo ni World Cup. Kwa hiyo ile ni taifa ambalo za kujivunia. Kwanza sisi ndio timu ambayo tumempeleka mchezaji wetu amecheza World Cup, Mayele ndio katika timu zote ambazo zimempeleka mchezaji ambaye amecheza World Cup na shai kuchezea Yanga ni Mayele. Kwa hiyo pia ni kujivunia kwamba tuna vitu vingi na Yanga tunaishi na wachezaji kama vile marafiki. Hatuishi kiwadui kwamba mtu akiondoka sijui afanye nini, sijui nini akasirike, nini, hatuishi hivyo sisi.
Umemsikia Ahmed Ally lakini afisa habari wa Simba anasema hata wasipofanya usajili dirisha kubwa, bado kwenye mbio za ubingwa watakuwepo hata kwa msimu ujao wakienda na hawa hawa.
Anasemaje? Ahmed Ally huwa anaongeaga tu, alishasemaga hapa kwamba kuna mchezaji mrefu kuliko goli, kuna mchezaji akija mvua itanyesha. Anaongeaga tu, matokeo yake baadaye anawaponza Simba. Kwa hiyo Ahmed Ally sisi tushamzoea katika maneno yake tofauti tofauti, sio kitu cha ajabu. Na wajivunia hii timu iliyokuwepo, waone kama ndio timu, alafu msimu unaokuja wataona cha mtema kuni au kilichomtoa kanga manyoya watakuja kukiona.
Ila walileta
Wasisajili, waone hii timu tu inawatosha. Waone hii ndio timu nzuri. Kwa hiyo kuongea Ahmed Ally kwake ni kama porojo tu. Ahmed Ally akiongea ni kama vile hadithi za ulela ulela, wala usiogope.
Idi Suleiman Nado inasikika pia huenda akajiunga na Young Africans, bado kutia wino tu.
Yanga hii. Kweli?
Taarifa ziko hivyo,
Mi nataka taarifa mpaka nione katika peji ya Yanga, sababu nilikwambia kwamba Yanga ina siri kubwa, na katika neno la usajili pale ukiondoa CEO, ukitoa kina Ngai, anayejua siri za Yanga ni Ally Kamwe. Ukimwacha Elis Ngai na CEO, anayejua ni Ally Kamwe, na hao nilokutajia kina Ngai na wenzake si watu wa kulopoka lopoka. Na bahati nzuri siku hizi hata Ally Kamwe naye ana kifua. Ally Kamwe hata ukimwambia mchezaji gani amesajiliwa akwambii, wala anaondoka akwambii. Hicho ndio kitu ambacho mimi nachojivunia. Ndio maana hata jezi za Yanga sasa hivi zipo tayari, lakini hamna hata inayovuja. Hata kama ukiambiwa bahatisha huwezi kujua hapa ina rangi gani. Hiyo ndio usiri wa timu. Mimi kama tulivyoletewa alivyokuja.
Siri kubwa.
Kaja kwa siri na tumeona na watu wote mmeona. Hiyo ndio siri tunazozitaka sisi.
Watu walikuwa wanamtaja Fadlu.
Fadlu. Yaani Yanga sasa hivi ukimwona Yanga anapita kushoto, muongo, mtego, kumbe anapita kulia. Hivyo ndio vitu tunavyotaka sisi sasa hivi. Sio kila kitu kinatoka tu hadharani.